Kama alikwambia ama nini niangalie.
Huyu kijiti Mark.
Nini?
Ni confirm kama ni mwanaume ama mwanamke.
Nini?
Wewe afande unaenda wapi?
Utaangalia aje?
Ya?
Unaenda wapi?
So wewe ngojee hapo.
Unaenda wapi?
Wewe ngojee hapo.
Unaenda wapi?
Hebu fanya hiyo, haya fanya kazi yako basi.
Alafu useme sijui tulikuacha.
Wewe simama tu hapo.
Haya.
Mimi nazunguka hivi niangalie na huku.
Fanya basi.
Enda basi.
Hata ile ingine.
Hebu ongea na huyo mtu wa white muulize kama iko sawa nikikaribia.
Hajaniambia kitu, kwa hivyo karibia tu.
Hapana, wewe ongea naye kwanza.
Hebu nishuke, hebu.
Hajaniambia kitu, kwa hivyo we karibia tu kama ita.
Songa huko jana. Haya.
Anguka upige maiti kiss.
Unaona vitu unapenda.
Ruka hiyo side ingine huko.
Sasa niruke maiti. Hiyo ndo plani yako.
Sinasema usonge hivi, nataka kufungua hiyo niangalie.
Plani yako ni niruke maiti. Sasa nitapitaje hapa bila kuruka?
Si upite huku kando huku. Uwe na kama mwanaume.
We songa.
Hebu nyinyi ndio mnajuanga venye mnafanya. Mimi nisiguse, mwanze kusema tena sasa saa hii nikuwe nini?
Wewe niangalie.
Nikuwe bila miguu nianze kutembea hapa na vidole. Nikuwe na mguu za kuku. Hebu Mark. Ngoja kwa fukuza hizo mainzi. Na nyinyi nao mko na roho.
Hii nayo inatoa kama ile hii hata hii
Na sina mwambianga mvae mask hamsikii.
tutuletee.
Nyinyi mko na mask za free huko mingi, si utuletee hiyo yako ya free.
Sasa mnakuja aje mission? Mnajua kama jana ningejua mnatafuta mwili kama mtu, ningejua venye mnafanya.
Kwani sisi tulijua tunakuja kutafuta mwili?
Jana si nyinyi mliambia mnatafuta kitu.
Hata si hatukujua.
Hata sikuli nyama. Ile ingine ilifanya sikule nyama hata sikuli. Unasikia hiyo inatoa kitu konka.
Sasa sijakula kutoka jana mpaka saa hii.
Hey!
Sijapatiwa pesa, niko na sina hata shilingi. Mimi nikuambia tu weenda, ni fare tu napewa.
Hata si hatujakula.
Sasa wewe unafunua nini Mark?
Macho zake zimefunguka. Hebu chungulia uone. Hebu chungulia uone.
Ati
Macho ziko wide hivi. Hivi. Chungulia uone.
Mark usifanye niangalie hapa nianguke huko.
Hebu angalia. Chungulia tu. Hebu chungulia.
Don't hebu wewe angalia, mimi sitaki hiyo maneno yenu.
Macho ziko wide.
Naweza gusa hapa alafu tena nikuwe na shida nyingine.
Na huku hana nyama. Hebu chungulia uone. Macho ziko tu hivi.
macho imefunguka na hana nyama.
Hebu confirm. Chungulia uone. Wewe afande unafanya nini?
Sijashikilia haraka, mbona navaa pole pole?
Afande unafanya nini?
Niki kwere ni gai.
Unajua akiruka hapo inaweza kuwa ni mambo mengine.
Wewe unataka kuniangalia. Leo nimekupata. Angalia.
Wewe John usiangalie.
Anda.
Huyu mtu anafanya nini alafu ananichekelea?
Wewe afande unasukuma mtu.
Sasa ashike.
Unajua akiruka hivi inaweza kuwa ni mambo mengine.
Siashike.
Alafu wewe. Mungu, mbona Mungu tupatie tu mtu mwingine?
Bana angalia vile harufu inaniingiza. Hebu confirm
Usiniguze.
Sikuguzi, wewe uangalie.
kama ni mwanaume ama mwanamke. Mimi nimeona hizo macho nikasema ai. Unaona?
Ai. Ma.
Umeona?
Kwani iliuliwa kama imefungua macho?
Si ndio nashangaa.
Unajua hiyo inaweza tupatia njia. Unajua anasemanga maiti kama imefungua macho ijaenda mbali.
Kwa hivyo iko hapa karibu.
Hivyo ndio tunaambiwanga. Wewe wacha kufungua mara mingi. Sio uache, kwani unataka kuangalia mara ngapi na wewe?
Usiniguze tena. Sasa mbona unanisukuma hapa?
Wewe achana nayo, wewe una shida yako, kazi yako ni kuangalia. Kwani unataka kuangalia ndio?
Hiyo macho. By the way, unajua huyu afande anasema ana make sense. Hii macho sinaweza skaniwa.
Macho, unajua maiti kama macho hujafunga macho. Macho unajua inaonanga ya mwisho. So inajua.
Yeah. Inaweza kuwa imeona mtu wa mwisho.
Inajua. Inajua nani alifanya mwisho.
Na labda vile tumekuja.
Hata wewe saa hii imeshakuona.
Kwani hajakuona?
Mimi jani, mimi sijaigusa.
Mimi nifungue hata iangalie tu macho yako vizuri.
Hebu confirm kama ni mwanamke ama mwanaume Jonte.
Nani?
Ndanga confirm aje.
Si confirm.
Aje.
Si uguse guse.
Hebu gusa. Ama ufungue hivi.
Aje.
Unaona hii side iko na nini hii ya skeleton.
Haionekani.
Ndio nasema fungue hii side nyingine ama kichwa.
Haionekani. Imeozaoza haionekani.
Kichwa hivi uone kama nywele ni ya mwanaume.
Imeozaoza haionekani.
Sasa wewe nywele, wewe unajua maiti ikioza nywele inakuanga ama hakuna?
Huyu Mark anakuanga sawa. Huyu Mark sioni.
Hebu kuja uguze tunyonyo.
Nani?
Si wewe.
Niguse tena zinitokeleze. We.
Hebu wewe kuwa careful.
Unajua hii rekodi ya macho, fanya hivi. Unaona afande? Unajua inaweza kuwa ime print the last person.
We, hiyo ni lazima.
Sasa nikuulize Mark.
Mwenye maybe amemuua, sasa tujui imeundwa aje.
Tuliambiwa tutafute mwili. Hatukuambiwa tufanyie nini.
Sasa tuna confirm tu kama ni mwanaume ama mwanamke.
Ufungue uone kama utaona.
Sasa shida ni hiyo macho.
Huwa anataka kuguza tunyonyo. Kuja uguze.
Wewe uone hiyo kitu inaangalia iko tu hivi.
Hebu confirm kama ni nini. Mguu iko.
Jonte utaconfirm aje kitu na mguu? Huyu anakuanga sawa pia yeye. Wewe utaconfirm aje mtu kani mwanaume ama mwanamke kwa mguu?
Mguu zako zinakaa za mwanamke.
Ah, zangu zimepigwa pigwa huku na mawe. Sasa maybe yeye alikuwa tajiri.
Hebu angalia mguu.
Sasa nyinyi mtajua aje mguu kama ni mwanamke ama mwanaume? Kwani nyinyi kitu yenu ni mzuri? Oh, aya basi niambie, ni mtu mkubwa ama ni mtoto?
Nini? Umeona nini?
Amekulwa na mchwa.
Hey. Sasa hatujui ni mwanaume ama ni
Unaona venye ananiangalia. Ndio hiyo mwili. Leo sipatikani hapo.
Leo naona uko na furaha, si ndio?
Weta wewe ndo umegusa, mimi leo sijagusa.
acha ni kazi roho. Lakini hiyo kitu inatokea nini?
Nataka kuangalia tunyonyo vya maiti.
Si unajua lazima.
Sasa utaangalia aje vinyonyo? Huyu maka kosa unataka kwani umembao na maiti?
Si hapana, si lazima tujue kama ni mwanaume ama mwanamke ndio tujue tunaanzia hapo.
Mbona mnataka kujua kani mwanaume na mwanamke? Kani mwanamke mnataka kufanyia nini?
Hii kitu amesema huyu ndio aangalie hizo vitu zote. Yeye ndio DCI. Yeye ndio akiguza hapa fingerprints zake hazitamata. Kuja hapa uguze.
Hebu confirm kama ni mwanaume ama mwanamke.
Ndio maana wametuambia wewe uguze. Miss,
Confirm nini? Sweet purpose kama ni za mwanamke ama alikuwa na kifua. Tunataka kujua kama ni mwanaume, wewe unajua yako ni afadhali.
Nikishika Jonte na Mark kitu nifanyikie.
Angalia, masaa ni mbaya.
Nikishika hii kitu nifanyikie.
utarudi normal. Si ulipata mimba ukarudi normal.
Confirm bana, harufu inatumaliza bana.
Nyinyi.
Afande, angalia hiyo kitu.
Jonte usikusonga huko, wewe unajua unaweza nisukuma.
Nataka kuona.
Usimame huko, mimi ndio nimeambiwa nione, wewe umeambiwa uone.
Umeambiwa ufungue, hata mimi naweza ona.
Ndio tujue kama ni mwanaume ama ni mwanamke.
Sasa hii kitu imefungwa na vitu mingi, nataka nitoe hizo zote.
Wewe angalia.
Sema tu nataka kuguza. Fungua.
Fungua bana.
Sasa nifungue hizi vitu zote.
Wewe fungua. Afande, unajua uko na maneno mingi.
Director kuja ufungue.
Ama enda ufungue nikushikie. Afande, fungua hii kitu bana.
Hizo ni nini?
Kuna hadi dudu makamasi.
Wewe fungua, achana na makamasi. Hiyo ni nini naona nyeusi ya red.
Sasa hii ni damu, unataka kuangalia imekauka hapa.
Hey, hebu
Si ni kwa roho imekauka hapo, damu imekauka hapa ndani.
Fungua.
Ama ni dunge nikuweke.
Afande, acha mchezo.
Hiyo uko sawa?
Sasa hii kitu iko skeleton, ndajua aje kifuani iko tu hivyo. Ona venye hii kitu inaenda tu ndani, ona.
Hebu
Ndajua aje. Sasa si unajua kitu ya kwanza lazima ifanyiwe scan.
scan, si unaona bado iko na nyama nyama hivi. Wewe huwezi kosa kujua female na male. Mimi najua bana. Hebu confirm, nifungulie hapa ndakunda kuambilia.
Wewe si ukuje Jonte, hebu mbao tujue kama ni mwanaume au mwanamke.
Sasa we afande, fungua hii kitu.
Si kama ni mwanamke Jonte anavaa mbao.
Afande, hebu fungua. Ongeza kidogo.
Gusa hapo, hapo.
Wacha kunishika. Wacha kunishtua. Najua mimi nadhani zile vitu zenyu zinashika kwa mgongo.
Usikie. Fungua hapa. Naona hapo kuna space.
Si hapo, songesha hivi.
Wacha kunishika.
Ningekuwa naanguka pole.
Sasa mtajua aje?
Ongeza, fungua hivi kidogo.
Hii ishashika damu.
Chukua hiyo kijiti.
Acha nichukue hizi kubwa.
Uchukue kijiti.
Afande bana, si ufungue hiyo kitu.
Kwani inakaa aje? Mbona ifungi kifunguki?
Bana, hii kitu imefungwa na vitu mingi. Wewe unataka sio kuja ufungue. Nyinyi mnaniambia tu nifungue nifungue na nyinyi mko mbali.
Hebu ongeza, nimeona kitu imefura hapa.
Nini imefura?
Huku hii pande hii ya left, ni left.
Nisongeshe hivi. Nipateka
Right, si left, right huku.
Side ya right pia huku.
Ni left yake, ni right yako.
Hebu fungua. Right. Ai. Si
We respect maiti.
we. Hii si mwanamke. Ama hii si nini?
unajua mwili hii ufura kama imekufa.
Sasa pia unataka kuleta macho funga.
So
Sasa tutajua aje saa mwili imefura tena
si wewe ukikufa mwili inanona. Ama hujui hiyo?
kwa maji?
Hapana. Sasa unajua venye uko hapo nini? Nakwambia nini? Oxygen yote ina nini, ina buff puff. Inakaa ni kama imenona.
Hiyo ulisoma shule gani?
Na mbona macho zake ziko hivyo?
Si ndio mniambie.
Unajua huku imekulika sana. Sasa huku ndani huku ndio tunafaa kujua.
Sasa ona ile yote ni damu. Ile ni kama mtu alikatakata akatupwa hapo.
Hebu fungua.
Sasa huyu anatusaidia aje sasa? Talking of nini?
Sasa si mngekuja na zile mavitu zenyu muongeleshe ziwaambie hii ni nini. Hebu zipigie firimbi zikuje.
Unajua sasa from here hatujui mwanaume, hatujui mwanamke.
Messenger!
Yes.
Si mumuite, kwani hii saa mnafaa hebu muambie awaambie.
Fire, fire, fire. Fire follow us. Fire, fire, fire. Fire follow us. As the day of Pentecost, fire follow us.
Aja.
As the day of Pentecost, fire follow us. Moto, moto, moto. Mungu shusha malaika. Shusha malaika. Messenger. Messenger.
Jonte takosana.
Messenger.
Jonte takosana.
Messenger.
Haya.
Messenger.
Si ashuke awaambie hii ni nini kwa hapa. Mbona mmenileta huku kwa shimo tena?
Unajua sasa from hapa tujui what next.
Hatukukwambia ukuje uangalie ni nini. Sasa ni saa ngapi?
Juu kama ule snake woman, kama snake woman ndio kitu anatafuta, ama ndio kitu pia snake woman anatafuta.
Hatukukwambia ukuje uangalie eh?
Ah, basi pigia Snake Woman simu.
Na kama snake woman anatafuta, basi inamaanisha kuna kitu yenye hii nini iko nayo.
Hebu shika hapa.
Leta hii afande. Kuna kitu basi. Nini? Hebu confirm, funga tu alafu confirm. Fire, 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 fire follow us.
Nini bana wewe?
Sinaona unajitayarisha.
Oh, fire, fire, fire follow.
Sinataka akuje.
Father in heaven, tunaomba ya kwamba uweze kutushukishia the messenger ili aje atueleze mambo iko namna gani. Shusha malaika, shusha malaika Baba. Shusha the messenger, shusha the messenger, shusha the messenger. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Shusha malaika Baba, shusha malaika Baba, shusha malaika Baba. Tushapata kifaa, tushapata kifaa Baba.
Inapita tu.
Shusha malaika, shusha malaika, shusha malaika Baba, shusha malaika, shusha malaika kutoka mbinguni, shusha malaika, shusha the messenger ili akuje
Hey, na mmenipatia kazi. Hii kazi
Sasa hii ni kazi
mimi ndawahi oa
atueleze.
ndogo, unaona?
kweli.
Hii kazi ndogo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba utushushie malaika
Mimi ndawahi oa nikianza kufanya mambo kama hii kweli.
Sawa.
ili aje atueleze, ili ale tueleze. Tushafika katika ulingo wa kifaa ambayo tulitumwa tukitafute, na kishapita, kishafika, kishapatikana.
Sasa unataka kuacha girlfriend juu umeona maiti.
Vitu kama hizi silali.
Ila Baba hatujui tuendelee namna gani, hatujui tufanye nini.
Sasa sasa tena sitalala. Sijakuwa nikilala, sasa ndo sitalala.
Tushushie messenger, tushushie messenger. Wewe afande nyamaza ama utapigwa ama. Shusha messenger, shusha messenger Baba, shusha messenger, shusha messenger. Holy Ghost fire, Holy Spirit, may the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down.
Sasa mnaimbaje hivyo nyinyi mmefunga macho, huyu anaimba.
May the Spirit of the Lord from heavens come down.
Kama ni plan mmeleta maiti ni attack.
May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down.
Sasa ona huyu anaimba.
Amen. May the power of the Lord come down.
Huyu amefunga macho. Mimi ndo niko tu hapa naangalia maiti. Sasa hii
May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down.
kama nikimbie.
May the Spirit of the Lord come down.
Kama tu mimi nikimbie.
Amen. May the Spirit of the Lord come down.
Sasa nyinyi mkinyamaza, huyu anaimba. Mimi nifanye nini?
May the Spirit of the Lord from heavens come down.
Peke yake leo.
May the Spirit of the Lord come down.
Ikilikuwa najaribu kunishika kiboko.
May the Spirit of the Lord come down.
Leo hiyo mambo mimi.
Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down.
Sasa wewe Mark unaimba, mimi sasa ndo mmeniweka na maiti hapa. Wewe mwacha kuniangalia hivi. Sasa mniambie.
Amen. May the power.
Huyu brother yako mweke huko.
Nini bana? Unajua nashukisha uwepo wa Mungu.
Unajua huyu jamaa mimi hata anashangaa. Mimi nasikia akikuja alafu yeye anataka kupiga nduru.
Wewe afande. Afande utaumia hapa.
Sasa nyinyi mniambie nini inaendelea?
Haya, wacha tu spirit kuja pale utaona vile utatuangu hapa. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the power.
You should have called me earlier when you found the body.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Wewe songa huko.
We Mark, ni nini? Huyu tena amekuwa nini?
Wewe acha kuongea hapa wewe.
Mbona amebadilika hivi?
Wewe cheza tu.
Mbona ako hivi?
The body is of importance, but not that much importance to you.
Yes. Yes.
John.
The body was to be found for the spirit to come out. The body was to be found for the spirit to help you. And therefore, right now, all you should do is take this body to wherever it's supposed to be.
Hizo ni alama za mapepo kisikia.
She is the one who can help you with whatever you want. She is the one who can take you to wherever you want. She is the one who knows the story behind everything that happened. So when you leave here, take the body with you. That is why you were brought here. We also have to work by the law so that we can avoid getting into trouble.
Ai. Tena mimi nibebe mwili. Nitoe mwili hapo. Lazima.
As I told you, once the body has been found, the spirit will come. That's all that she needed in order to help you.
And right now she is assigned to help you. That's whatever she is going to do.
Ai.
Once her spirit is in the mortuary, together with her body, she will find the peace that she always wanted. Then she will return to you.
Ai.
Everything has now begun.
Kwani huyu anabadilikanga?
Everything has now started.
Ndio umejua leo. Anaenda na roho inamshukia.
The mission has now started. The information that she has,
Anakuwa na hey.
everything that she bears up is going to be given to you. Then you will know of how it came to be, how the devil, the she-devil came to be, what she meant by saying you are involved in this, what she has done, what she will do, and why she has the names of all those who are around you. Why she has the names, not only those who are around you. Most of the names that were read were written down and marked before they even knew you.
Kwani kuna majina ziliandikwa?
So it is not only about you, but about them.
Yangu pia ilikuwa hapo. Yangu ilikuwa hapo. Yangu. Wewe unadanganya.
Be quiet. Do not speak again. Listen. I tell you now, the age of the Armageddon has begun. And therefore, you have to be careful with this. It is all connected with the mark of the beast, the gifts, the power, the necromancy, the she-devil, the sacrifices, especially the sacrifices. Time will tell, but there is no time. You have to ensure that every single name out of that book is rubbed off. Every name is taken out from that book. Am I clear?
Yes.
Or else something is coming to them. Something painful. Something hurtful. They should be warned. You cannot run away from your problems. You have to face them. They need to be with you now more than ever, because all this involves them. All of this involves them. If they run away now thinking that it is going to be solved without them here, you can never run away from your problems. They will find a way to catch up to you. So remember, it has begun. Take the body to the mortuary. The spirit will come to you. It shall receive and tell you everything that you need to know. The woman, the dark witch, might seem flawless, but trust me, I've told you before, she is not stupid. She is more powerful than you think. She has more that she is letting on. She is more that she is showing you. Be careful with her. Be very careful. I warn you. Be careful with how you deal with her.